The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumapili ya tarehe 12 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema mchango wa sala katika maisha yako. Mchango wa sala katika maisha yako. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Neno la Mungu nasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, elewa kwamba sala au maombi hayahusiani na kumfanya Mungu akutendee jambo fulani. Amefanya kila kitu ambacho hangehitaji kufanya kwa ajili yako na kukuhusu ndani ya Kristo Yesu. Wow. Kwa hiyo sala inakufanyia nini? Maombi huwezesha roho yako kufanya kazi katika kiwango ambacho ni zaidi ya ulimwengu huu. Huwezesha roho yako kupata msukumo wa kiungu ambao hukusaidia kuwasiliana katika ulimwengu ulio juu ya ulimwengu huu. Inakusaidia kufanya kazi katika muungano na uungu kiasi kwamba roho yako inapanda hadi kwenye eneo la utendaji la Mungu na kisha kuchukua udhibiti wa hali hiyo. Haleluya. Hebu tuseme unasali na kumwomba Bwana kitu ambacho unatamani. Unapoomba na kumwamini Mungu kwa ajili ya kitu hicho, Roho Mtakatifu huiuisha au huichochea roho yako kuatamia juu ya hali hiyo kwa neno la Mungu. Ghafla unawezeshwa kuona. Ni kama kupanda juu ya kilele cha mlima ambapo kutokea hapo unaweza kutazama ulimwengu wote. Njia nyingine ya kuelezea hili ni kama unajivuta juu ya ukuta ili kutazama na kisha unaona utukufu wa Mungu. Unapojivuta juu ya ukuta huo na roho yako ikakamatilia maono hayo, ghafla maono yatatoka rohoni mwako na utaanza kutamka, ninayo katika jina la Yesu. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, katika hatua hii hakuna kitu katika ulimwengu huu kinachoweza kubadilisha mawazo yako katika hilo, kwa sababu tayari umeliona ulipoomba. Hivyo ndivyo imani inavyohusu. Inatangaza kwamba kile unachotarajia sasa kimekuwa chako kwa sababu umekiona na kukishikilia kwa roho yako. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, baada ya kuona na kukikamatilia katika roho namna hiyo, kile ulichoona kinaweza kutokea siku yako ya kwanza ya maombi au katika juma la kwanza. Katika visa vingine inaweza hata kuwa miezi au miaka. Lakini ndiyo maana Yesu alisema katika Luka sura 18 mstari wa kwanza kwamba wanadamu Wanapaswa kusali siku zote, wala wasikate tamaa. Endelea kutamka kuwa unayo, kwa maana roho yako tayari imekimiliki. Haleluya! Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: mpendwa Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa kunipa ufahamu wa kina wa sala na kile inachonifanyia. Ninapoendelea kuwa mchaji katika sala, moyo wangu unajaa ufunuo wa neno lako bila kutoa nafasi ya shaka au kutoamini, na imani yangu inashinda hali zote zinazopingana. Katika jina la Yesu, amina. Haleluya. Ninaamini Rhapsody hii imekubariki. Hivyo kipekee kabisa napenda kukukaribisha umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa sauti, sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: E Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3, Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18 na Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika. Tuna Rhapsody za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, kwa maulizo ama kwa ushuhuda, tupigie simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.